Eneo ambalo alikuwa anacheza Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, vipi amefanikiwa kuziba nafasi?
Kwanza narudia tena, yaani huyo ndio alikuwa anatakiwa mchezaji wa kwanza kuchapwa viboko hadharani.
Viboko?
Hadharani.
Kwa nini?
Yaani katika mtu ambaye ametuibia taifa hili. Unajua kitu kimoja, unatakiwa uelewe. Isaya Dede. Hawa wachezaji tunawapa fedha nyingi sana.
Unazungumza kama mzalendo sasa.
Kama mzalendo, hawa wachezaji tunawapa fedha nyingi sana kwa ajili ya usajili. Yule Charles Ahoua zile fedha amezipeleka, amempeleka kwao Ivory Coast. Unanielewa? Kwa maana yake katika nchi zile fedha ambazo wamesajiliwa zimepeleka nje, kwa maana yake katika nchi kuna fedha zimepungua kwa sababu wao wageni tumewapa fedha nyingi. Tunategemea wageni wakija katika ardhi ya Tanzania watuongeze hadi value, waongeze thamani katika klabu yetu pamoja katika mpira wetu. Uongo kweli?
Kweli.
Leo Charles Ahoua katika ngao ya jamii ana shoot off target, ana assist, ana on target, ambao unasema ni placement ya Clatous Chama. Huyu Chama nimekwambia akachukua Yanga Toyota Cup, kachukua Yanga wa jamii, ngao ya jamii katoa assist. Kuna kwa bingwa kati ya goli. Si unanielewa? Yaani huyu angetakiwa afanye vitu vya vibora kuliko nani? Clatous Chama au Saido. Lakini huyu mashabiki wa Simba leo wanamuona Awesu, Awesu ni bora kuliko nani? Charles Ahoua. Na mimi nilisema hakuna MVP yoyote ambaye atatoka Ivory Coast nje timu tofauti na ASEC akawa bora kaja katika hizi za Tanzania. Hakuna.
Kwa nini?
Kwa sababu ASEC ndio chuo cha mpira. Si unaelewa? Yaani unamuona wewe nani? Unaona wewe kina Traore sio kina nani wanatoka pale. Wakitoka sehemu nyingine maana yake huko maana yake sio bora. Leo ASEC hawapo hata kuna kombe la kabingwa, uongo kweli? ASEC imebomolewa na Yanga Sports Club. Tumemchukua Stephane Aziz Ki, tukachukua Pacome, tukamchukua Yao Kouassi. Yule Kanouté ametoka, yule Zagrama ameondoka, si ndio? Ile ASEC imebomoka, maana yake ASEC imepungua ubora wake. Kama ASEC ndio anabeba mpira wa Ivory Coast, ASEC ni mbovu, inashindwa hata kumtoa MVP. Tafsiri yake haraka haraka. Hivyo vilabu vingine ni vibovu zaidi kuliko ASEC. Kwa sababu wachezaji karibia hii miaka 5 wanatoka kuna timu ya ASEC ndio MVP. Ndio maana mkasema huyu ni MVP ya Ivory Coast, kasema sio kweli kwa sababu hatoki nini? Hatoki ASEC. Hiyo ndio hoja ya msingi. Hoja nyingine ikaja nikakwambia.
Kwa hiyo ndio shida ya kwanza.
Hiyo ya kwanza.
Kwa nini anafeli?
Kwa nini anafeli? Ya pili nikasema, nikakwambia. Nakumbuka tulifanya interview siku pale, nikwambia hivi, shida ya Simba tunaita final side playmakers. Final side nini? Playmakers. Yaani namba 10 wa kufanya maamuzi wa mwisho, hamna mtu mwenye ubongo kama Clatous Chama, hamna mtu mwenye ubongo mwenye maarifa ya kutosha kama Saido. Si unaelewa? Hakuna yule Charles Ahoua hajafika hivyo viwango. Nyie mnampublish lakini mtakuja kutomba msamaha. Baada ya kusema vile mimi nikakaa kimya. Leo mashabiki wa Simba wanakubaliana na mimi na uongozi wa Simba wanakubaliana na mimi. Vile vile nikakwambia wewe Wanaomba msamaha, ambia mwalimu tumekiri maneno yako, tunakuomba msamaha kama binadamu, si tumekosea.
kupiga simu kukuomba msamaha.
Wewe nikwambia siku moja hapa nikakwambia hiyo Simba unasema huko unatia mtu goli 4 goli 3 huko Misri, nikakwambia je, huyo ishakutana TBS ya Afrika? Au unakumbuka au ushasahau?
Da Young Africans.
Ndiyo nilikwambia hivi. Kwa mfano Augsburg ya Ujerumani walicheza mechi mbili katika Afrika Kusini. Wacheza na TS Galaxy wakatoka 2-2, wakacheza na Yanga Sports Club. Mechi ya kwanza na Yanga wakashinda goli 2-1. Lakini mechi ya kwanza akaweka full muziki. Yule kocha baada ya ile mechi akasema nahitaji wachezaji watatu. Akasema nahitaji beki wawili na kiungo mmoja. Nenda leo kaangalia Augsburg baada ya mechi ya Yanga umesajili wachezaji hao watatu. Baada ya mechi ya Yanga. Si unanielewa? Kwa sababu wale wamekutana na TBS, wamekutana na Dortmund wamewapasua, wamekutana na Bayern Munich wamewapasua, lakini hawakusajili. Lakini wamekutana na Yanga tu, baada tu ya kupata ile magoli 2-1 wakaona udhaifu wao, wakaenda kusajili. Nikakwambia wao, ukasema ndugu zako Kaizer Chiefs.
Na unadhani kwa nini Yanga akikutana mara nyingi na timu zozote huwa anasajili? Maana hata Azam baada ya kufunga akasajili golikipa, Simba baada ya kumfunga pia naye kaongeza mchezaji.
Ndio kwa tunaenda huko huko. Tukakutana na Kaizer Chiefs. Wamesema wametoka Uturuki, wametoa vipigo kwa watu. Kama mnakumbuka. Tukasema hiyo Kaizer Chiefs test yake ni lazima akutane na Yanga Sports Club. Nabi anakutana naye, anapigwa mkono, anapigwa bao 4. Alikuwa sasa anapigwa bao 8. Nabi anatoka hapo anaambia hii timu yangu nahitaji wachezaji 7. Vilabu vya Afrika Kusini wakasema tukuzie wachezaji. Sasa hivi Nabi anahangaika, yuko Tanzania hapo. Anakuja kutafuta wachezaji. Kwa maana yake hii uonekana timu yako bora kukutana na Yanga. Tukasema basi haiwezekani. Kuna wengine wakalalamika, wanasema Yanga sio wanafanya nini kafu, wanatumia timu ndogo ndogo kwa kuzihitaji, si ndio hivyo? Tukasema haina shida, wakati mdogo haina shida. Tukawaambia TFF na bodi ya ligi, katika ngao ya jamii msitupangie mtu yeyote.
Tupangie Simba Sports Club
Mapema
mapema ili aonekane udhaifu wake.
Mkiwa mshachukia.
Che tushachafukwa.
Pisha mbele huko.
Kuna dadake, si unanielewa? Tukamwambia na pia gumi la shingo, gumi la roho. Tulipokutana tupako na ile mechi. Huko wakasema wakutane pia, wakasema sisi tuko vizuri. Walipokutana ile mechi brother, ball possession 53% kwa 47 first half. Second half 52% kwa 48. Yanga amekimpira kuliko Simba Sports. Kapigwa bao 4, refa kaeka mfukano 3, moja akakubali. Baada ya kutoka hapo Mo Dewji anatangaza kwenye Twitter yake anakuambia nahitaji striker. Baada ya kukutana nani? Na Yanga.
TBS Africa.
TBS ya Afrika. Hachana na hivyo tukasema basi huu tumempiga mke mkubwa bado mke mdogo. Tukakutana na uza ukwaju. Tukapiga bao 4. Baada ya bao 4 akaenda kusajili goalkeeper kutoka Zanzibar. Au sasa huyo?
Sawa, KVZ.
Hiyo ndio Yanga Sports Kwa hiyo onekane bora kukutana na Yanga Sports Club.
Club.
Sasa nini kilichokifanya? Baada ya kufanya hivyo vilabu vyote vikakubaliana kuwa Yanga ndio timu bora na CAF akakubaliana kuwa msimu huu CAF Champions League itaanzishwa, Benjamin Mkapa itafunguliwa. Lakini chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said ndani ya mwaka mmoja uliona mabadiliko ndani ya CAF. Ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika Engineer Hersi Said, haujaona mabadiliko yote ndani ya CAF?
Sijaona, nionyeshe.
Tangu CAF iumbwe, nimekwambia tangu CAF iumbwe mwaka 57. 57 ukianza hatua za awali haujawahi kupata fedha. Leo chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said vilabu vyote barani Afrika vinavyocheza CAF Champions League na shirikisho wanapata fedha, wametoa dola milioni 3.2 dola.
Sasa S hapo kahusikaje?
S ndio mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Alisema jambo la kwanza.
Sasa yeye ndo anapanga au?
Sikia brother. Yeye ndo anapeleka maombi kwa sababu ameshaona changamoto. Nakupa mfano.
Kwa hiyo wakupongeza si ni Motsepe?
Engineer sio Motsepe.
Yeye kapeleka maombi.
Sikia brother. Engineer Hersi Said ni mwenyekiti wa vilabu vyote.
Nani mwenye mamlaka?
Haujajibu swali. Ni mwenyekiti wa vilabu Ukiwa mwenyekiti wa barani Afrika maana yake yake ni nini?
Vyote. Sawa. Pesa anatoa nani?
Vilabu vyote mnashika. Sisi tukisema mwenyekiti anaweza akasema mwaka huu vilabu visishiriki CAF Champions League na shirikisho akakubali. Unajua hiyo?
Anasemaje?
Akasema mwaka huu na klabu bingwa vilabu vyote msicheze.
Kombe la shirikisho
Kwa kauli ya Engineer Hersi Said wanakubali kwa sababu ndio mwenyekiti wao, bosi wao.
Sasa yeye si anatakiwa apate maoni kwa watu wanaowaongoza.
Ndio hivyo vilabu vyote. Kwa kwamba maoni ya kwanza alivyosema
Kwa maana Simba anamwambia bwana Hersi, msimu huu hatutaki kushiriki.
Sio kushiriki, unajua kwa sababu kuna sifa za kwenda kushiriki. Ni aidha uwe bingwa au mshindi wa pili. Nazungumza in general, timu ambazo zimepata nafasi kushiriki. Bosi wao ni Engineer Hersi Said. Alichokifanya ameweka shirikisho, ameweka hivi, amewambia msimu huu kuna timu inaitwa ni Mika Subika 2021 walitoka Mauritania kwenda kwa basi.
Si mabingwa mpaka anananiwa.
Au ushasahau ile timu ambayo kupanda basi.
Nakumbuka.
Walikuwa washinda fedha za nauli. Kuna timu kwa umetoka hapa Sudani kuja Dar es Salaam washindwa kwa nauli. Lakini kwa sababu wanataka biashara.
Biashara.
So hivyo tumtibwa mwaka 2021 kwenda hapa South Africa, hata kwa miguu angeenda. Walishinda kwa ajili ya fedha. Si unanielewa? Sasa Engineer Said akaona hizo changamoto za mpira barani Afrika tangu miaka 57 huko vianzishwa, timu hazijawahi kupewa fedha. Sasa kila timu inapewa dola 50,000. Kwa maana yake ni makofi na heshima kwa Engineer Hersi Said kwa sababu ameona hizo changamoto. Leo Costa wameenda Angola, wamekaa hoteli 5 star, wamekula, wameshiba na wamefungwa. Wana uhakika wa kulinda ndege.
Na
Wamekula, wamepiga 5 star, wameshiba na wamefungwa. Na wana hakika wamerudi na ndege.
Na ndege.